Wakati wa wakoloni haikuwa hivi. Uliona wapi wewe? Kanisa, watu wa Mungu, wana Biblia, wana tenzi, mabunduki, washawasha, mabomu, risasi za nini? Za nini sasa? Madness, nonsense. Yes. Madness, nonsense. Uliona wapi? Uliona wapi? Hata wakati wa wakoloni haikuwa hivi. Uliona wapi wewe? Kanisa, watu wa Mungu, wana Biblia, wana tenzi, mabunduki, washawasha, mabomu, risasi za nini? Za nini sasa? Madness, nonsense. Yes. Ashindanaye na Bwana. Kati ya mama usichezee ni imani za watu. Sisi tunaamini hivi ndio maisha, tunaamini hii ni imani yetu, hii ni imani yetu. Kama kwako ni upuuzi, kwa namna hii ambayo wewe wasema ni upuuzi, ndio sisi tuabudu Bwana wetu. Na sisi sio watu ambao tuna akili. We are not people with illogics. Sisi sio kama sisi ni wajinga hivi, sio wajinga. Sio wajinga, no, sio wajinga. Sio kikosi cha wapumbavu. Hao ni watu wenye heshima zao hao. Wengine wanafanya biashara zao na hao ni wenye akili zao hao. Na kama unadhani wewe ni msomi, hata sisi tumeenda shule. Lakini mambo ni upuuzi. Elimu nini? Upuuzi. Elimu ya maana ni elimu ya kumjua Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Wanafanya ghasia juu ya Bwana na juu ya masihi wake. Nataka hili jambo usione ni la kawaida. Kuzuia watu nchi nzima wasisali, ila wao wanaenda kwa waganga. Wao wanataka tusisali, wanafahamu tukiomba sisi tunakunja makafara yao. Kwa wanataka tusisali ili ajali zianze kuwa nyingi. Kwa sababu basi angalau wasikuwe na jambo la maana kama limefanyika. Halipo. Yeyote mwenye akili timamu, awe serikalini, nje ya serikali, anafahamu hili jambo halina maana. Anafahamu. Uhitaji kuwa na akili jambo hili, uhitaji. Hana maana. Ni mtu pekee ambaye amelogwa, ni mtu mwenye akili yake imelogwa. Mgalatia aliyesema akili, nani aliyekuloga? Utakoma na waliokuloga. Wao wanaenda kwa waganga, wao zimeanza process za uchaguzi, zimeanza. Wao wana waganga wao, chai wao. Je, sisi sasa hapa kuna watu pia wametoa siasa, wagombea ubunge, udiwani, si ndio? Wako hapa. Wapo. Sasa waende wapi? Waende wapi? Nijibu, waende wapi? Nijibu, waende wapi? Madness. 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 Nonsense. Jambo gani? Okay, hadi okay, basi weka hoja basi. Ndio maana hata.
Washirika wa Kanisa la Ufufuo na Uzima la Askofu Gwajima, leo ni mwezi mmoja tangu serikali ifungie kanisa lao, na hapa sasa wanaabudu Mungu wao kwenye vichaka, kwenye mifereji, kwenye miti, pembezoni mwa barabara, wanamwomba Mungu wao. Hawana silaha zaidi ya Biblia na tenzi za rohoni. Na kule barabarani askari wameweka defender, wamejaa. Sasa hivi askari wanazuia watu wasimwabudu Mungu. Kanisa ni kituo cha kubadilisha watu walio wabaya kuwa wema. Sasa linafungiwa ili wale ambao walikuwa majambazi, wezi, sijui warudi kwenye kazi zao. Lakini Mungu ataisaidia Tanzania na kuiponya. Na sasa wanamwomba Mungu wao na kuiombea serikali pia.
Rakataka shakamba kamba ba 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 ba. Rikitika shakamba kamba ba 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 ba. Rakataka shakamba kamba ba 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 ba. Rakataka shakamba kamba ba ba.
Aisha jamaa wana akili kabisa, na anaandamana hivi kabisa kweli.
Ah, brother poleni. Mungu Baba.
Kimbie.
Ah, sasa kazi poleni kaka.
Huyo huyo, kamata huyo.
Poleni mwanangu. Ah, ni RMG. Poleni ndugu zangu.
Na watoto na familia yangu, na mimi ni single mama.
Maisha yako yawe upofu, mwili wako uwe upofu,